Zikiwa zimebaki siku chache kuelekea mchezo wa Simba na Yanga, Mshike Mshike Viwanjani imezungumza na mwanachama wa Simba Chuma Selemani Mzee maarufu kama Bi Hindu ambaye ametoa hisia zake kuelekea mchezo huo.
Lakini ninavyosema tarehe 30 inshallah Mwenyezi Mungu yupo. Wewe unamjua Simba? Simba yake sio maji. Simba ni mtu wa porini, lake jua na kwenye nyasi. Lakini wenda akapotea akazama kwenye maji, wewe akitokeza hivi ukasema leo kaloa, ngoja nitamkamata masharubwa. Utapotea. Utapotea kabisa. Kwa sababu karoa mwili, lakini fahamu zake na ukali wake uko pale pale. Wewe utamwona karoa, ngoja nikamshike. Kumbe vile unakwenda kufa. Usimwone hivyo. Simba ndio Simba bwana. Tarehe 30 ndio itakayoamua. Ila ninawakanya watani wangu, huu mchezo wao sasa hivi wa mateke ngwala kwa kamata watu viuno kama nyani waache. Lakini mguno wangu na muunguru wangu nikiwa polini ule natingisha magorofa, mabati ile ile tu yangu tu. Basi ukimsikia hivyo anaugua tu anakamata. Simba tarehe 30 akale nyama yake aliyozawadiwa.
Kwa Yanga nyama.
Nyama kwangu. Mimi binadamu mdudu mwenzangu nani namuona nyama tu kwangu mwenyewe uone nikiwa polini mimi naweza kukamata kula tu. Nyam nyam ukiona wana wa Simba watamu. Nyam nyam ukiona wana wa Simba watamu. Ukimuona Manula kidaka wapata hamu. Nyam nyam ukiona wana wa Simba watamu.
Oh, tambo hizo.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.